Siku ya kesho Septemba 29 ni siku ya kutoa heshima kwa wakongwe wa Bongo Flava. Nazungumzia lile tamasha kubwa la Bongo Flava Honors Concert ambalo mara nyingi au mara zote huwa linafanyika pale Alliance Francaise Upanga jijini Dar es Salaam. And this time around heshima inaenda kutolewa kwa Wamandavaku, kwa maana ya kwamba Mandojo pamoja na Domokaya. Lakini sambamba na hilo, taasisi ya Deiwaka World, lakini pia Bongo Flava Honors pamoja na wadau Bongo Flava siku ya jana walifunga safari na kwenda kumtembelea mzee wa Mitulinga Prof Jize, Professor Jay, kwa maana kwamba walienda pale Mbweni jijini Dar es Salaam kwenda kumjulia hali mwanetu pia ambaye tunamuita kwamba ni GSOAT, kwa maana ya kwamba ni Genius Storyteller of all the time according to Lukman Maloto. Huyu hapa ni mwandishi mkongwe sana. Sasa kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba Professor Jay anaendelea vizuri na afya yake, lakini wasanii wenzie wakongwe wa muziki, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava walipata wasaa wa kumtembelea pale nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam. Kupitia Instagram page ya Deiwaka World, hii hapa ni taasisi ambayo ipo chini ya Jongwe, kwa maana kwamba Joseph Mbilinyi au Mr. Two Sugu, wameweka ujumbe mrefu sana hapo akimwelezea mzee wa Mitulinga movement yake, the way alivyoanza movement mpaka hapa alipofikia, lakini mienendo mizima ya muziki pamoja na siasa. Kwa uchache kidogo nitasoma paragrafu kadhaa ambazo zinavutia na ni haki yako pia mtazamaji wa VOT Media kuweza kusikia nini ambacho Lukman Maloto ameweza kukiandika. Ameandika kwamba Septemba 27, 2023, CEO wa Deiwaka World na mwenyekiti wa kamati ya uratibu ya Bongo Flava Honors Concert, kwa maana ya kwamba Sugu the Jongwe, aliongoza ujumbe kumtembelea Professor Jay nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam. GM wa Deiwaka World, KBC nami Lukman tulishiriki. Ulikuwa wakati wa tabasamu kwa tabasamu na mijadala ya maendeleo ya Bongo Flava Honors na Professor Jay Foundation. Bongo Flava Mania, tunajua unampenda profesa wako GSOAT, kwa maana kwamba Genius Storyteller of all the time. We love him just as much. He is getting better, much better. Na ameahidi kesho atakuwa online kushuhudia induction ceremony ya Mandojo na Domokaya itakayofanyika Alliance Francaise Upanga jijini Dar es Salaam. Wengine tukutane kesho kwenye venue pale Upanga. Ameandika Lukman Maloto. Huyu hapa ni mwandishi lakini pia ni mdau na memba wa Deiwaka World, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba uratibu mzima wa matamasha ya Bongo Flava Honors yanakwenda tu on point. Sasa Lukman Maloto ameweza kumwelezea Professor Jay kwa uchache, lakini kwa undani zaidi kwa kile ambacho amekifanya kwenye game ya music, lakini kwenye siasa ya Tanzania kupitia jimbo la Mikumi pale. Tunatambua kwamba Professor Jay alikuwa ni mbunge wa watu na wanyama pale Mikumi, Morogoro. Sasa anaendelea vizuri kwa afya yake, lakini pia ameahidi kuwa pamoja kwenye tukio la Bongo Flava Honors Concert hapo kesho, ambapo anaheshimishwa Wamandavaku, Mandojo pamoja na Domokaya. Nini comment yako? Je, unatamani pia kumwona Prof Jize akipewa heshima pale kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors Concert au imekaaje? Drop your own comment hapo chini. This is a VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta. Dondoka pale Instagram at VOT_media, bila kusahau Twitter pia jina ni VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare. Heshima nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashions ambao wanatupa nguvu humu ndani. Hao hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa. Wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town, stendi ya Posta, alafu na step forward hatua kadhaa, then una turn right, alafu unasoma bango kubwa pale limeandikwa Mama Sabrina Fashion. Unapata bidhaa zote, alafu unaishi kijanja town.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.